Of Isiolo have raised alarm over increasing cases of pregnancy among school-going children. They have attributed the menace to a situation where students live away from their parents. The stakeholders say some parents rent houses in Ngaremara Township for students from far-flung areas, and the ensuing freedom leaves learners vulnerable to many vices. Speaking in Ngaremara High School during a public baraza attended by parents, school staff and administrators, Isiolo Deputy County Commissioner Chaunga Mochaunga noted that teen pregnancies add to the societal burden and slow down a girl's education progress. The stakeholders are lobbying local efforts to address the challenges.
Ni msingi bora wa maisha. Sehemu ya Ngaremara tumekuwa na matatizo sana. Wasichana wengi wamepachikwa mimba wakati tumekuwa tukifanya exam hizi zilizopita, tumegundua kwamba wasichana wengi walikuwa wamewekwa mimba. Hili ni jambo ambalo ningeliomba wazee na vijana wote waliangalie, kwa sababu makamo ya watu kuoana inajulikana na wakamo ya watu kuingia katika vitendo vya ndoa inajulikana. Na wale wasichana wanaposhika mimba namna hii, inakuwa ni matatizo kwa yule msichana mwenyewe, matatizo kwa yule mtoto ambaye yuko tumboni, na ni matatizo kwa elimu yake, na ni matatizo mpaka kwa wazazi wake.
Wacha mtoto atoke kwa mkono wako asubuhi na arudi kwa mkono wako, awe wa mvulana awe wa msichana. Tuache mambo ya kukomboa manyumba. Hii ndio inachangia sana wasichana wa Ngaremara ama vijana wa Ngaremara kupasha wengine mimba kwa sababu wazazi wayuko karibu.
Tumepata hasara sana. Mtoto ambaye unashughulikia kutoka primary mpaka ikifika secondary, ikifika high school, sasa ndio hiyo amepata mimba na ameharibika. Na kurukana kwa vijana. Kwa vijana anapatia mtoto mimba na anasema sio yeye.
And that report brings us for